Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa anhu, inatokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallam yaqul ad-dunya mal'una, ndipo hapa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allah ta'ala wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Rawahu at-Tirmidhi rahimahullah wa qala hadithun hasan. Hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema, jina lake huyu bwana Abdurrahman bin Sakhrin, asema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Sio kama labda mtume amesema nimemsikia. Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa anasema ad-dunya mal'unatun, dunia hii ni mal'una, imelaaniwa. Nini maana laana? Mtu kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii dunia hii albaidatu anillahi taala, baidatun anillahi, iko mbali kabisa Mwenyezi Mungu kabisa. Hii dunia hajaithamini, na yeye ndo aliyeiumba. Lao ingekuwa hii dunia inawezani mbele Mwenyezi Mungu kama ubao wa mbu, basi Mwenyezi Mungu asingemnywesha tama moja kafiri, tama moja, funda lile la maji moja asingempa. Lakini dunia si kitu cha maana. Kwa hivyo ndani ya dunia Muislamu, kafiri, kila mmoja ana riziki yake, na pengine huyo kafiri atakuwa na neema nyingi, lakini asipite neema za Muislamu. Maana anaweza kuwa kafiri ana mali, tajiri, lakini hakuna neema kubwa kama mtu kuwa ni Muislamu. Hiyo ni neema kubwa, natakiwa mtu aimshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia yeye kwamba ni Muislamu. Ukifungua macho ajikute ni Muislamu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo ni neema kubwa. Sasa hapa Mtume sana anasema ad-dunya mal'unatun, dunia hii imelaaniwa, maana yake iko mbali na Mwenyezi Mungu. Mal'unun ma fiha, na kila kitu kiko ndani ya dunia mal'un, kiko mbali na Mwenyezi Mungu. Li'annaha rasu kulli khati'atin, kwa sababu hii dunia ndiyo asili ya kila kosa. Dunia hii fitna, innamal hayatu dunya, sema nini? Wama hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Alafu kuna nyingine sio inma hayatu dunya fitna, sio iko inasema, inasemaje? Ni mradi dunia ni fitna kubwa, na fitna yake sio hii dunia, ni haya yaliyomo ndani ya dunia ndio fitna. Kwa hivyo anasema taqaddama, imetangulia anna sahiha, kwamba ndio sahihi, annaha ma ada al-akhirah, sio akhira, min jamil aradhi wal jawahir al-ajila, sio akhira na vyote vitu vilivyo ndani ya dunia hizi, jawahira, vitu vya dunia vyote, zote hizi ni kalia mbali na Mwenyezi Mungu. Mal'unatun ba'idatun anillahi, mal'unun ay ba'id ma fiha, vilivyo ndani ya dunia, liannaha ra'su kulli khati'a, dunia ndio asili ya kila kosa. Illa dhikra Allah, isipokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu, wama walahu, na yale yaliyofuatia katika utajo wa Mwenyezi Mungu, katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu, kama alivyofasiri mwenyewe Imam Nawawi rahimahullah. Wa alima, na ila aliman, mtu mwanachuoni ananufaisha umma katika ardhi hii. Wa mutaallima, na pia mtu mwenye kujifundisha elimu, pia huyu hakuingia ndani ya hiyo laana kwamba yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hadithi hii inatisha sana, ina maana yule alikuwa yumo ndani ya taa, yule alikuwa alim, yule alikuwa ni mwanafunzi anatafuta elimu, hawa hapo ndani ya laana. Na maana kama mtu ajishughulisha vitu hivi basi kwenye laana ni balaa. Kama hajishughulishi na dhikrullah, hamdhukuru Mwenyezi Mungu.
Yeye si mwanachuoni akawa ananufaisha umma, yeye si mwanafunzi anatafuta ilmu, na sio alijishughulisha na taa ya Mwenyezi Mungu, basi huyu mal'un. Ndio maana yake hadithi hatari sana, hadithi fupi, tuona maneno mepesi, kumbe ndani yake kuna uzito mkubwa. Akijikalia ndani ya dunia hii hamdhukuru Mwenyezi Mungu, hana taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, sio alim, sio yeye mwanafunzi atafuta ilmu, mal'un, hamdhukuru Mwenyezi Mungu, hayuko ndani ya taa, sio alim, sio mutaalim, mal'un. Ndio maana yake hatari kubwa. Rawahu Tirmidhi, hadithi kapokea Imam Tirmidhi. Anasema walaysa min ad-dunya ta'atu wala al-asfiya min al-anbiya wal awliya. Ha? Maki. Na hakuwa mtu huyo katika dunia, maki haikuwa katika dunia kuna taa wala al-asfiya min al-anbiya wal awliya. Wataqaddama al-jamu baina al-warid fi dhammi ad-dunya wal warid fi madhiha. Metangulia huko katika mambo hadithi inatukana dunia na kuisifu dunia. Yahmilu al-awwal ala ma yabudu anillah, ile inatukana ile ni ile ambayo mtu aliyekuwa mbali na Mwenyezi Mungu, katika yale mambo ambayo yamekuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani, ile ambayo kusifu dunia, yale ambayo yanamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Kama yumi ilayhi al-istithna al-madhkur fi al-hadithi, kama inavyoashiria hii istithna hii iliyovua katika hadithi, alikuwa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, huyu haipo ndani ya laana. Alikuwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu, alikuwa yumo ndani ya taa kumtii Mwenyezi Mungu, alikuwa alim au mutaalim, hawa ndio wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hao hawa wamevuliwa. Tayib, asema wa qawluhu wama walahu ay ta'atu llahi, na taa inafuatia hiyo taa ya Mwenyezi Mungu. Ay fakaannahu qala illa dhikrullahi wa ta'atihi, isipokuwa taa ya Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu, ndio maana yake wama walahu, maana na taa kumtii Mwenyezi Mungu, illa dhikrullahi wa ta'atihi, ndio wama walahu, maana yake wa ta'atihi, na kumtii Mwenyezi Mungu. Tupo eh? Naam. Wa dhikru hinaidhin alqawlu alladhi yuthni bihi alayhi subhanahu wa ta'ala, yuthna bihi alayhi subhanahu wa ta'ala, yuthna bihi alayhi subhanahu wa ta'ala. Dhikri ni ile kauli ambayo anasifiwa Mwenyezi Mungu kwa kauli kama hiyo, subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Hii zote ni dhikri. Allahu akbar. Tuko waunazihu, na pia namtakasa Mwenyezi Mungu, dhikri kama hiyo. Basi hiyo huwa ni dhikri, sio lazima tuifahamu dhikri ni la ilaha illa Allah au Allah Allah. Nafahamu eh? Natoa mahodari maana dhikri ziko nyingi tu bana. Mpaka tutariko ndio sikia. Zote dhikri hizo. Wewe kama watu wanakohoa, wana hema, ona hivyo hivyo. Unafahamu eh? Unaona mtu labda anakohoa, ana hema, ana tweta, sema koroma tu hao, nguruma ndio. Lakini wao wanajua lengo lao nini. Hadithi tu basi, innamal a'malu binniyat, tosha. Ndio wale tunasema kwenye hauli kusoma bwana. Akisoma mtu hayumbishwi. Hataki kusoma mtu ataumbishwa ambaye atakufa. Atababaishwa tu kila siku, siku na mchana atababaishwa. Ili vipi sikufahamu, lile vipi bwana hivi, ataumbishwa tu. Tayib, hadithi makusha hapo. Naam. Hadithi hii imetangulia sherehe yake huko nyuma, anasema wa an Anas, hadithi kutokana bwana Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anas bin Malik huyo mtumishi wa Mtume sana, kumtumikia Mtume sana miaka 10 huyo, radhiallahu anhu. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, man kharaja fi talabi ilmi, aliyetoka kwa sababu ya kutafuta ilmu, fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu huyo, hata yarjia, mpaka rejee. Akifa kafa fi sabilillah. Sijui umefika mwaka, kuna kijana mmoja Sharifu Unguja anasoma Mambrui kule, amefariki kule, kazikwa, kaletwa hapa, kaenda kumzika kule wapi? Jumbi. Hapa fi sabilillah.
Mambrui kule kwa tunasema kuna mwanafunzi mmoja alizama baharini kafa fi sabilillah, kaja kusoma elimu pale. Lamu nakumbuka Hadhramoti pia mtoto mmoja wa Kiafrika sijui kafa. Ndakazikwa pale kwenye kiunga cha Zambal pale, mna majiwali wengi. Tumesoma juzi hapa ile anususu sariha, inatakiwa watu maiti yao wamtafutie pale walipozikwa watu wema. Sasa yule mwanafunzi kutoka Afrika ukaenda kazikwa Zambal. Zambal pale zilikuwa masharifu tu maana. Fahamu, lakini katengewa pale, wamekubali wote mashehe. Au huyu talibu ilmu kazikwa huko ndani. Bahati yake. Fahamu eh? Pala pana aulia na aktabi wamezikwa hapo. Alikuwa anatafuta elimu akayupo ndani ya shughuli zake kutafuta elimu akafa, anasema kuwa fisabilillah. Ni kutia nia nzuri kwamba mimi natafuta elimu hivi sasa, nimo katika kutafuta elimu, hata kana kwenda magharibi magharibi tu mimi natafuta elimu. Sasa hata ukifuata umekufa na jembe lako bondeni huko, basi ndio umekufa fisabilillah. Hamu yako wewe ni unalima, lakini magharibi uko msikitini unawahi darasa, au kifa umekufa fisabilillah. Nia, nia, nia. Matatizo yote yako kwenye nia. Nia, mtu natakiwa tutengeneze nia zetu. Hata yarjia, mpaka arejee. Akifa kafa fi sabilillah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi rahimahullah kaipokea hadithi hii na amesema hadithi ni hasan. Fawaidu alhadithi, faida hadithi anasema fi fadlul ilmi, na fadhila za ilmu, wa fadilatu talibil ilmi, na fadhila za mwenye kutafuta ilmu, wa anna talabahu lililmi, na kwamba kule kutafuta kwake elimu, yuwazi ajra almujahidi fi sabilillahi hatta yarjia, inalingana na malipo ya mtu mwenye kupigana jihadi mpaka arejee. Mfahamu eh? Mpaka arejee. Kwenda zako mpaka arejee. Toka huko fi sabilillah. Na zaidi ukatoka ukafuata pale ukaenda zako nje kwenda kusoma. Unakaa shamba ukaja kupiga kambi mjini. Au unakaa mjini kuna shekhe shamba ukapiga kambi shamba mpaka urejee. Au umetoka nje ya nchi sasa umeenda nchi nyingine. Mambo ndio hayo hayo. Na tulizungumza hapa kwenye haula ya Sheikh Seman. Anakaa Kazole sijui wapi. Anakuja kila siku mjini bwana. Kila siku anakuja mjini na kusoma elimu. Kila siku sio wiki mara moja, mara mbili, mara tatu. Kila siku. Tena sasa kuja kusoma sijui mara moja alafu achomoka. Kutwa nzima anatoka kwa shekhe huyu anakwenda huko. Toka huko anatoka huko. Kwenda huko anatoka huko. Na huku akisomesha. Na huku anatafuta chajio cha kwenda kulisha nyumbani. Si malaika. Haya. Hata yarejea, wallahu ta'ala alam. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Jina lake Sa'd bin Malik bin Sinan, sahaba mtukufu huyo Abi Sa'id al-Khudri. Sa'd bin Malik. Yule mwingine haya, Mwenyezi Mungu amwele radhi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema lan yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Lan yashbi'a almu'minu, lan yashbi'a mu'minun min khairin, mu'mini hashibi na khairi, hatta yakuna muntahahu aljanna, mpaka mwisho wake uwe anaingia peponi pale khairi ndio kashiba na khairi. Najua sasa nimeingia kwenye khairi kubwa, niko ndani ya pepo. Naam, ndio muumini hashibi na mambo ya khairi. Kwa hivyo vikao kama hivi vya ilmu, ajabu watu havitaki. Ajabu kubwa kwa kweli, watu hawataki vikao vya ilmu, hawataki vikao vya dhikri, hawataki vikao vya uradi, vikao yani watu wanaona upuzi kwa kweli. Wanaona taabu kukaa kusoma uradi, wanaona taabu kukaa pale kwenye dhikri, wanaona taabu kukaa pale kwenye darasa. Na zote hizi zina faida kubwa na thawabu nyingi. Ndani uradi tunaweza kusoma a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ukaona neno jepesi, kumbe na faida kubwa yako wewe mwenyewe hapa duniani na akhera, na thawabu zake nyingi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
Dua sio kinga zako na unapata thawabu nyingi kweli kweli. Kwa sababu nini? Umepokea mapokezi aliyotuambia Mtume sasa tuyatumie na wewe unatumia. Sio wewe hutaki kutumia, hutaki kukaa kwenye nyiradi. Kwani lazima tukae kwenye iradi? Jambo lazima, lakini ukikaa ndio fursa yako wewe. Kaa peke yako usome chote. Kaa na watu mpaka uzoee, mpaka uhifadhi, alafu pengine ukikaa peke yako utaweza kusoma. Peke yako tu vipi huwezi kusoma? Lazima ukae na watu usome uradi, ukae na watu ulete dhikri, ukae na watu, ukae kwenye darasa ushirikiane nao. Je, mbona mimi leo darasa sikufahamu? Utapata mwenzio atakusaidia, pale pale kwa hivi hivi. Basi ndio mfaida kushirikiana. Basi hashibi muumini na kheri mpaka mkomo wake uwe peponi. Ajikute kwa peponi pale, ndio hapo kukutana na kheri kubwa tena, ndio hiyo ndio itakuwa tena raha zake moja kwa moja, hazina mkomo. Rawahu Tirmidhi, kapokea Imam Tirmidhi rahimahullah. Waqala hadithun hasan, sema hadithi ni hasan. Maana lan yashbi'a mu'minun min khairin, ay min kulli muqarrib ila Allah, kila mwenye muqarrab ila mwenye kurubishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min sairi taati, au min kulli muqarrabin, kila jambo likurubishwa ila Allah kwa Mwenyezi Mungu, min sairi taati, katika baki ya taa, wa ashrafi, yanayotukua tukufu, kama jaa fi riwayati ziada ismahu, kama katika riwaya kuja ambayo ismahu, hata yakuna mutahau janna, mpaka mkomo wake unakuwa peponi. Hata fihi muhtamilatun likauniha ghaya lishiba, ni muhtamal kwamba ni kuwa kwake ndio mkomo. Ai la yantahi anil khairi, hawezi kukoma huyu mumin na kuifuatia khairi na kutaka khairi, hata amuta, mpaka afe. Fayadkhula aljanna, ili aingie peponi. Hapo tena aingie peponi, bimaktasaba fi hayati, kwa kila alichokichuma katika uhai wake, min alamali salih, katika amali njema. Walikauniha, na kwa kuwa kwake ta'lilia, ay adamu qana'atuhu, hiyo pepo hiyo kwa kwamba adamu qana'atuhu yasiri, yule muumini hakinai kidogo, minataa, katika taa, liyakuna maalul janna, ili kwamba marejeo yake ni peponi. Fa innaha tatafawatu manaziluha bitafawutihi, pepo daraja zake zile zinatofautiana kwa tofauti yake yeye mwenyewe yule bwana. Wewe namna utakavyopania hapa duniani ukapata shida, ukafanya jihadi kweli kweli katika taa. Kuna watu wanasumbuka katika kufanya ibada hapa duniani, maana fanya ibada kweli kweli. Ukitazama katika kitabu cha Risala Nasaidinia au Risalat Mauna Imam Haddadi rahmatullah alayhi, kuna watu wamesumbuka katika kusimama usiku miaka 20 ili kuzoea usiku aweze kusimama miaka 20 amesumbuka. Mimi leo hata tutatoka wiki moja tu tuzoee, alafu tena wiki inakuja tu ati tunainuka kwa raha, tunaswali hatuna wasiwasi. Miaka 20 anasumbuka na usiku kuinuka, tabu hivyo tena, sio kusumbuka tena eti ushamsikia yule muadhini swala bado nusu saa tu, wewe ndio umeinuka pale, ndio umeweza kweli mimi leo swala bado nusu saa tu, ndio umeona umefanya jambo. Watu wanainuka katikati ya usiku halali tena. Sasa anasumbuka kwa muda miaka 20. Wachina mbali wale kutwa kucha nzima wanasimama wale wanasumbua, wanajua hii kuna siku mimi lazima nitapigwa ni tengure mpinduliwe chini. Sasa anajikaza miaka 20 anapambana mpaka anaweza. Kisha miaka 20 mingine kuja ile akawa sasa anaona ladha, anaona raha kweli kweli katika kusimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wengine alikuwa ile ladha aliyoipata usiku ikawa sasa hakuna kitu kinachomkera kama kuchomoza alfajiri. Kichomoza alfajiri tu basi, hakuna jambo lilomkera kama hilo. Watu wao nafikiri wiki moja tu, wiki mbili tusimame, alafu sema sikia raha kwa kweli, utakuwa muongo unadanganya watu. Sikia raha kwa kweli, nainuka usiku mimi bwana. Naswali bwana, sikia raha, sijaona raha kama kuinuka usiku. Fikiri mapesa mambo mazito bwana. Au yule mwingine hao wametajwa na Imam Haddad. Lakini watu walikuwa wanasali rijalullah, fanya ibada kwa kweli. Anasema kataja watu aina tatu pale katika fadhila za kuinuka usiku. Kwa hivyo usiku taa mtu khairi, katika khairi kubwa ni kuinuka usiku bwana. Khairi kubwa Mtu usiku akainuka kufanya ibada. Na sisi usiku mkubwa ndio tunaotumia kupumbaa na TV, simu, au mtu katika hana yote basi analala kweli, mtu hana wasiwasi usiku kucha, yeye analala tu, mtu kalala masaa 8, masaa 10 kalala mpaka alfajiri ndio anainuliwa na adhana. Atakuja kujuta mwenyewe mtu atakuja kujuta mwenyewe kesho siku ya Kiyama. Mtu atajuta ndani ya pepo ule muda aliopitisha duniani ambao hajafanya dhambi, hajafanya makruh, kakaa tu kazubaa, hajafanya lolote, basi atausikitikia muda ule akiwa ndani ya pepo, anasema muda ungekuwa umetumia mimi singekuwa nishapanda juu huko. Walipo watu wakubwa wakubwa nimesogea na mimi kidogo. Haya, kwa hivyo kila mtu ana nafasi hiyo ya kuchuma machumo ya kheri kwa hadithi kama hii ya Mtume sana ametuambia. Lan yashbia mu'minu min khairi yasma'uhu, khairi ambayo anaisikia. Huko jaandika kwenye Dalilu Falihin, huko kitabu kingine ndio kaandika min khairi yasma'u, khairi ambayo anaisikia, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka mkomo wake ni pepo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema fawaidul hadith, faida hadithi hii kitu gani? Anasema fi alhathu ala talabi alilmi, inahimiza mtu kutafuta ilmu, wasamaihi, na kusikiliza ilmu, walizdiyadi minhu, na kutaka ziada, sitosheke tu, atake zaidi kila siku ilmu mtu apate faida. Walmudawamatu ala dhalika hatta yablugha ma qaddara Allahu lahu min darajati fi janna, na adumu katika hali hiyo mpaka afikie yale ambayo amekadiria Mwenyezi Mungu kwake yeye huyu mtu katika zile daraja pepo apate. Yule mwenye katika taalimu yule mmoja katika beti zake anasema nini? Wa kul mustafidan kula yawmin ziyadatan min alilmi wasbah fi buhuri alfawaidi. Wa kul mustafidan kula yawmin ziyadatan, kwa mwenye kutaka faida kila siku upate faida mpya ya kuzidisha, min alilmi, katika ilmu, wasbah fi buhuri alfawaidi, na uogelee katika faida za ilmu, wasbah fi buhuri alfawaidi, katika bahari za faida. Ogelee kila siku upate faida, neno japo neno jipya, kitu kipya, faida mpya kila siku. Kuna watu wanapata kila siku habari mpya tu, ndio faida walikuwa wanaifuatia sasa hivi. Wakun mustafida kila yawmin ziyadatan min alkhabari, sio min alilmi. Unapata min alkhabari, unapata habari, unapata habari leo hivi umetokea hivi hivi habari. Elimu unapata nini? Hana. Haya, wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Naam. Wa Abi Umama, ndipo wa Abi Umama, tukana na Abi Umama radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, anna Rasulullah sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema fadhlul alimi, fadhila utukufu wa mtu mwanachuoni, ala alabidi, kwa mtu alikuwa mtu anafanya ibada tunakisi mwanachuoni, kafadhli, kama utukufu nilionao mimi. Oh, hii daraja kubwa, tusikilize. Kafadhli, kama utukufu wangu niliokuwa nao mimi, ala adnakum, kwa aliye chini kabisa wenu nyinyi, aliye chini kabisa katika nyinyi. Hii taadhimu kubwa ya ilmu hii. Kwani kuna mtu kwanza akamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupige mfano mtu wa chini. Mtume sallam daraja yake na hao mitume wengine, oh, daraja kubwa kabisa, mtume uko mbali. Sasa hii Mtume anasema kama fadhila zangu mimi na aliye chini wenu wa mwisho le adnakum, wa chini mwisho, ismu tafdhili, wa chini wenu mno wa mwisho, ndio daraja ya mtu mwenye ilmu, tofauti yake na yule anayefanya ibada bila ilmu. Mfahamu? Yule mwenye elimu ana manufaa, anayefanya ibada ile manufaa yake hayatarajiwi, bali ni madhara tu, kama kisa cha nani yule jamaa aloua watu 99 yule, takusema Jureji yule jamaa aloua watu 99 aliwauliza watu, bwana nionyesheni kwa mtu ambaye mimi nataka kwenda kwake nipate faida, nafanya dhambi, Allah niongoze. Wakamwelekeza kwa nani? Kwa abidi, mtu anafanya ibada. Yule akamwambia, usemaje bwana, nimekuja mimi nimeua watu 99, mimi ninayo toba. Ambia, una toba wewe? Ushaua watu kama hao 99?
Akamkata kichwa naye akatimiza 100. Lakini Mungu kamtia ilhamu, anataka kurudi kwa Mungu. Akaulizia tena watu pale, bwana, nielekezeni bwana kwa mtu huo, mimi nataka kurudi kwa Mungu, basi hivi mimi nishawatumia, nielekezeni kwa mtu aniongoze. Ambaye nenda kwa yule mwanachuoni. Yule kamwambia nini? Akamwambia kwani kuna kitu gani kizuizi kati yako na Mungu hata iwe ishindikane? Ambaye ondoka kwenye ardhi hii, ardhi kuna watu waovu, usichanganyike nao. Nenda ardhi nyingine, kuna watu wanaabudu Mwenyezi Mungu, kaungane nao basi. Ameenda kuokoka. Njiani mauti akamshukia. Unaona tofauti ya yule alim na abid. Huyu abid huyu kaiteketeza nafsi yake mwenyewe, kaingia kwenye kifo kauawa kwa sababu ya uzembe, hana elimu. Yule alim katoa mwongozo wa manufaa, kamuongoza mwenzie, na yule kwa sababu ya kuokoka kafa njiani, kakutikana kule alipokuwa anaelekea yuko karibu mno kuliko huko alipotokea, akawa ni mtu wa peponi, kwa sababu alitaka kurudi kwa Mungu kweli. Haya basi, fadhlul alimi, Mtume sana anasema ubora wa mtu mwanachuoni ala alabidi, kwa mtu mfanya ibada tu, kafadhli, kama ubora wangu mimi, utukufu wangu mimi, ala adnakum, kwa wale chini wenu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana kisha akasema inna Allaha malaikatahu wa ahla samawati wal ardi hatta an-namla, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na watu wa mbinguni, malaika hao, wal ardi, na watu ardhini, hata namla, mpaka huyu mdudu chungu, fi juhriha, katika tundu yake, wa hata alhut, na mpaka samaki, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamtakia rehema yule anawafundisha watu khairi. Basi watu hawaoni kama haya mambo makubwa, kwamba mtu afanye bidii asome mpaka naye amfundishe mwenzie khairi, ili aingie katika dua kama hii. Mwenyezi Mungu, malaika wake na watu wa mbinguni na watu wa ardhini, mpaka mdudu chungu kwenye kitundu chake. Wewe pengine mdudu akitoka wote akamuue, kumbe anakuambia dua ikiwa unafanya mambo ya kheri, unafahamu? Mpaka na samaki baharini anakuambia dua, wewe unafundisha watu elimu, unawapa watu manufaa, unawafundisha watu kheri. Basi kila mtu atamani kwa hivyo kwamba yeye asome ajue kheri kisha afundishe, si mpaka uwe mwanachuoni. Haya, la yusalluna ala muallimi nasi alkhair, juu ya wale watu mtu mwenye kufundisha watu khairi, kufundisha watu khairi. Na kuna watu wanafundisha watu shari, wapo hapa ardhini, unafahamu eh? Watu wanafundisha wenzao khairi, yeye anafundisha wenzake shari. Na kuna watu wanaenda kuitafuta khairi kuisoma, na kuna watu wanaenda kuisomea shari, wapo hapa katika ardhi, wanaenda kusomea shari tu basi. Namna gani tutaweza kudhuru wenzetu, namna gani tutaweza kuhilikisha hii dunia, kuichezesha chezesha, kuwahujumu watu waliokuwa wema, watu waliokuleta kuleta manufaa, sisi tuwahujumu wao tu, wako ndani ya hii ardhi mama ya dunia. Haya la isaidi chochote, watafanya wataondoka. Aliandika Mungu yapo, yale wanaotaka hao kuwaondosha hawezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kapanga mipango hiyo. Rawahu Tirmidhi, hadithi kapokea Imam Tirmidhi rahimahullah, wa qala hadithun hasanun, hadithi ni hasan. Kwa hivyo hapa hadithi hii anasema aliposema Mtume sallam, anasema fadhlul alimi ay almuqtasir ala faraid alibadati, alifupilizika juu ya kufanya ibada za faradhi tu, lakini wayasrifu baqi awqatihi fil ilmi, lakini nyakati zake zote zabakia anafundisha watu ilmu. Anaswali, ikifika swala fardhi anaswali, akimaliza kazi yake anafundisha watu ilmu. Ikifika wakati wa swali anaswali, akimaliza anafundisha watu. Na watu wanafanya kazi hizo bwana, na watu wanafanya kazi hizo kweli kweli bwana. Tunaona kuna watu wanasomeshwa kwa vipindi tu basi, kuna watu wanatumia nyakati zote wanafundisha watu khairi. Wako watu wa bwana, tupo ala al-abidi ay al-arifu ma yajibu alayhi taallumu, mwenye kuyajua yale ambayo wajibu juu yake kujifundisha, min diyanati, katika mambo ya dini, fakat bas, wayasifu ma zada alayhi fi ta'bud, yeye anatumia wakati wake uliobakia anafanya ibada, afanye kazi ya kuelimisha watu. Yeye kasoma cha kuweza kufanya ibada, sasa wakati uliobakia wake anatumia katika ibada, haelimishi watu. Kwa hivyo hawezi kulingana na huyu jamaa ambaye anaswali swala tano mambo yake faradhi anatekeleza, kisha baki wakati wake anatumia kuelimisha watu. Hawezi kulingana hao. Ndio daraja yao kama fadhila yake Mtume sana mtukufu wake na mtu wa chini katika wale masahaba kama adnakum, ndio chini. Yawezekana wale waliowahutubia adnakum wale masahaba, inawezekana tutizame hii anafasiri vipi ndani, kafadli ala adnakum fi aidhami sharafi ulama. Anasema na hadithi ndani yake maneno kuna sharafu ya utukufu, ukubwa wa utukufu wa wanazuoni. Qala Zamalkani rahimahullah fi kitabi al-musamma Tahqiq al-Ali min ahli rafiq al-a'la baada kalamin tawili saqahu fi wujuhi tafdhili wa asbabi ma lafdhu. Hapo baada maneno marefu na kutaja njia za fadhila za ilmu na sababu zake, akataja walladhi istaqarra min dhalika anna al-alima, kwamba mwanachuoni almustahiqa litafdhili bililmi, aliyestahiki kufadhilishwa kwa ilmu, huwa alladhi, ni mwanachuoni ambaye taallama alilma nafi'a fi dunya wal akhirah, amejifundisha elimu ya manufaa katika dunia na akhira. Waqama bihaqqi ilmihi min amalin au naf'a au hidayatin au ghairi dhalika min huquqi alilmi, akasimama kwa haki ya ile elimu yake, min amali, kufanya amal, au nafin, au kunufaisha watu, au hidayat, au kuongoza watu, au ghairi dhalika, au mengine sio hayo, min huquqi alilmi, katika haki za ilmu, annafi, ilmu yenye manufaa. Fadhalika huwa alalimu almufaddal biilmihi, huyo ndio ilmu, huyo ndio mwanachuoni aliyofadhilishwa na elimu yake, akasoma kisha akafanya majambo hayo yote, akaelimisha watu au akanufaisha watu au akaongoza watu. Nasoma hadithi nyuma Mtume sana kwamba sanali la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mwenyezi Mungu akaja akamuongoza mtu mmoja tu kwa ajili yako ni bora kuliko hao ngamia kwa nyama nyekundu, ngamia ambao walikuwa wakiwafadhilisha Waarabu wakati huo, ukiwa na mnyama mwekundu unaona mnyama bora. Sasa hivi tunatazama kitu gani watu wanafadhilisha katika mali zao. Hiyo katika ni kuongoza watu na kuna kujulisha watu jambo la kheri, kuwanufaisha. Mtume pia akasema annasu kulluhum iyalullah, watu wote hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu. Wa khairuhum anfa'uhum liiyalihi, au kama qala sallam, na mbora wao watu hawa ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha hawa watu wa Mwenyezi Mungu, ndio mbora wao. Tukawanufaisha watu, unaonea huruma huyu anapotea, unamuongoza, huyu hajui, unamfundisha, huyu hataki kufanya khair, unamwambia fanya, kwani utakuswali. Sio unamtazama, unasema kila mtu na khiara, kila mtu ana kaburi lake. Utaenda kuulizwa. Usijione kama wewe unakwenda sawa ukaona imekwisha. Utaulizwa tu kwa Mungu, hakuna mahali. Kila mmoja ajiandae tu, masuala yapo mbele ya safari. Kwa hivyo ni lazima tuambizane bana. Ndio hiyo kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Mmekuwa umma bora kwa sababu gani? Mnatoka katika watu, kazi yenu wenyewe mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Hii si watu nini, kila mmoja ni kazi yake. Muislamu amwamrishe mwenzio mema, amkataze kama anafanya ovu amkataze, lakini billati ya ahsan, kwa kauli nzuri, kwa njia faragha ya siri, sio kumfedhehesha, sio makali, pole kabisa, kwa ulaini, basi itapatikana matunda na khairi kubwa itapatikana. Naam. Haya, maneno mengi ile hadithi moja tu maneno mengi, hadithi moja maneno mengi. Ndio inabidi twende hivyo. Haya, alafu anasema inna Allaha, thumma qala Rasulullah sallam, kisha Mtume sallam akasema inna Allaha malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahla samawati. Sikule kuna aya Qur'an, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alayhi.
Hapa pia basi kuna hadithi inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ardhina, umefahamu? Hatta an-namla hatta fi juhriha wa hatta al-huta yusalluna ala muallimi nasi alkhaira. Wote hao bwana wanamtakia Rabbi, wamo ndani ya kumtakia rehema tu muda wote huo, muda wote yeye anafundisha watu khairi, basi na ana khairi kubwa mwalimu ni bwana, ana khairi kubwa. Waqala hadithun hasan, sema hadithin hasan. Nasema hapa inna Allaha malaikatahu wa ahli samawati atfu am wala khas. Hii ishatosha tu malaika tu. Tena vipi kusema na ahlu samawati? Uko mbinguni kuna nani nafikiri? Kuna majini na watu, malaika tu wako. Ndio hiyo atfu khas, atfu am ala al-khas. Khas am ndio ahlu samawati. Imeatifia juu khas ndio malaika. In urida bihim jamia al-malaika, wamekusudiwa malaika wote. Wa in urida bil malaikati al-muqarrabun, ikiwa wamekusudiwa wale malaika walio wenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, kama yubi ilayhi idafatuhum lilismi al-karim wa bi ahli samawati bima baqi al-malaika kana min atfi al-mughayyar. Haya, wal ard hatta an-namla binisba ala ahli wa hiya ghayat lima qablaha. Aya, fi juhriha bidhamm al-jim wa hatta al-huta كأنه والله أعلم لئلا يتوهم أن هذه يدل على تلك وهي غاية المستعين. Naam, anasema wa hiya min Allahi rahmatun maqrunatun bita'dhim. Hii Mwenyezi Mungu kumsalia huyu anayefundisha watu elimu ni nini? Anasema ni rahmatun maqrunatun bita'dhim. Kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni rehema iliyokutanishwa na ta'dhim, kumwadhimisha huyu anayefundisha watu. Ndio hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu. Malaika je, kule kumsalia mtu ni vipi? Istighfar, yani malaika wanamtakia istighfar. Ya Rab, ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, msamehe huyu yule muallimu yule anaomba istighfar na malaika, msamehe huyu mjabu, msamehe. Mambo makubwa. Yeye hata kama istighfar, malaika anamwomba istighfar. Kwa sababu nini? Anafundisha watu khairi. Asitaka mtu hivi alafu akajibweteka na istighfar, malaika anamwambia nafundisha watu khairi, mimi sina haja kwa istighfar. Na haya, wa minal mu'minina tadarruun wa du'a, hawa waliokuwa katika waumini hao wakiomba hii rehema kuleta hii sala inakuwa ni dua na kujifunja vunja, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Wadhahiru annaha min alhayawanati tadarruun wa du'aun aidan, na ilikuwa dhahiri hawa wanyama wanatajwa hapa, samaki baharini na mdudu wa chungu, hii inakuwa vipi? Pia ni dua, na wao wanamwombea dua, ya Rab msamehe huyu, unamwombea dua, msamehe huyu hivi, unamwombea dua. Wadudu wakuombea dua, wewe unafundisha watu ilmu, unafundisha watu khairi. Dudu wakuombea, samaki baharini kule. Sawa. Kwa hivyo wadudu wanataka waheshimiwe. Hataki kutafuna wewe, stahimili, vumilia. Kutafuna, vumilia, tumchukue taratibu, lakini utakubali wapi? Ile mtu atoa yako wewe pale pale ushambigija baraba, sema mtafuna hivi nanumiza mimi wewe. Alafu tu alafu unasema akubali baraba. Kuna Hadhramaut, kuna wadudu wale namla. Namla sio sio vidudu chungu hivyo, lakini namla pia wale wadudu sisimizi wakubwa wale. Kama moto au sangara wakubwa ndio namla wale. Sasa wale umu wanaweza kutafuna jua nguo wale. Hata kutafuna leo Jumamosi leo, wiki nzima wewe utajikuna. Juu ya sarungi kutafuna. Wiki nzima utajitafuna, utajikuna hata dudu sanamu hawana sumu tu basi. Wanauma kweli kweli hao. Namna. Lazima anayesoma kule apate dawa hiyo. Haiwezekani akae asipate dawa, lazima apate dawa tena barabara. Si mara moja, si mara mbili. Wadudu hao. Haya. Ala muallimi nasi khaira adnani. Rawahu Tirmidhi, hadithi kapokea Imam Tirmidhi. Hivyo maana elimu ina fadhila kubwa jamani. Fadhila kubwa. Hadithi ya Umama hii 1399.
Anasema fawaidu hadithi, faida hadithi hii, fi fadlul alimi, hadithi inaonyesha fadhila na utukufu wa mtu mwanachuoni, alladhi ambaye yuallimu nasa, anafundisha watu ad-dina, dini. Anasema fawaidu hadithi, faida hadithi anasema fi fadlul alimi, kuna utukufu na ubora wa huyu mwanachuoni, alladhi ambaye yuallimu nasa, anafundisha watu. Anafundisha nini? Ad-dina, din, ala al-abidi, kuliko huyu abidi mwenye kufanya ibada, almutajarrid lilibada, ambaye akajipekesha na kufanya ibada tu. Wa fina, ndani hadithi hii, isharatun ila wajhi al-afdaliya, kuna kuashiria zile njia za ubora, bi an nafa al-ilma mutaaddin wa nafin abidati qasirin, kunufaisha kule bi an nafa al-ilma mutaaddin, kunufaisha kwa ilmu ambayo mtu kunufaisha watu, wa nafa al-abidati qasirin, maana ilmu ile ambayo imechupa mpaka mtu kazi yake kufundisha muda wote anatumia kufundisha watu, na kunufaisha kwa mtu afanye ibada tu, kasir ambaye yeye na ibada tu, tofauti iko. Ma anna al-ilma fi nafsihi fardhun, pamoja kwamba ile elimu katika nafsi yake ile elimu kutafuta ni fardhi, wa ziyadatu wa ziada wal ibadatu nafilatu, na ziada na kutaka kuzidisha. Maana Mtume kaambiwa sallallahu na Qur'ani, wa qul rabbi zidni ilma, wal ibadatu nafila, na ibada ni jambo la sunna tu. Ziko ibada nyingine ukishatekeleza mambo ya faradhi, ile ibada nyingine zidi ibada ni sunna. Lakini hii kama imekuwa ni lazima nini nafsi kwamba ushajua sasa lazima ufundishe watu. Vipi umekaa tutafundisha watu? Naam. Kule Misri kule kunaadhiniwa siku moja bwana mmoja anaongoza wageni wale guide ile sio naitwa mpaka adhiniwa, mwadhini mmoja kaadhini uzuri, akasema wale wazungu nini? Anasema huu mlinganio adhana sasa tunasema. Sasa ikifika wakati wa kwenda kuswaliwa wanaitwa hivyo. Huyu sasa anaita watu waende msikitini wakaswali. Oh. Mara kaadhini mwadhini mwingine sauti mbaya kabisa. Bob nguruma tu. Akamuuliza yule nini? Akamwambia kuna mtu kafa msikitini, jeneza watu ndio anaitwa enda kuswali. Akamsalie. Wafahamu yani ile sauti mbaya, sema huyu ningesema habari ya swala, akamwambia kuna jeneza msikitini, kuna mtu kafa, sasa watu wanaitwa, ile sauti labda kama za huzuni huzuni, oh, za adhan. Akafahamu sasa sija kafahamu kwamba zote adhana, hii adhana mbona nzuri hii mkuja hivi. Ile nzuri anasema watu wanaitwa kwenda kuswali, ile nyingine anasema kuna mtu kafa, wanaitwa msikitini kwenda kumsalia maiti. Adhana hizo. Haya, hadithi hii imekusha hapo pamoja na faida zake. Wa Nabii Dardai radhiallahu anhu, sahaba mtukufu huyu, Mwenyezi Mungu amwile radhi. Kuna masahaba sijui ngapi, watano sijui saba, kuna baadhi kitabu wameandikwa, ukiandika wale ukaandika majina yao ukafuta ukanywa dawa ya fahamu nzuri. Mmoja yumo Abu Dardai, pia huyu katika wale ambao Mtume sallam kaambiwa na Mwenyezi Mungu awapende, ataangazia sasa kama anawapenda. Mmoja ni huyu Abu Dardai na Sayyidina Ali na mwingine tutasema sana hapo na sawa, Abu Dardai na Sayyidina Ali na nani na Salman Farisi sijui. Mtume akasema sana, maamrisho ya Mwenyezi Mungu niwapende mimi hao. Abu Dardai basi na sisi tutie kumpenda huyo Abu Dardai. Abu Dardai sahaba mtukufu radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwile radhi. Qal, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallam yaqul, alikuwa anasema man salaka tariqan, mwenye kupita njia, yabtaghi bihi ilman, anataka ndani ya njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila jannati, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atamfanyia sahali mtu huyo njia kuelekea peponi. Wa innal malaikata, hakika malaika, la tadhau ajnihataha, wanaweka wanatandaza mbawa zao litalibil ilmi, kwa yule anatafuta ilmu, ridhan bima sanaa, hali ya kuridhia, kwa ajili ya kuridhia kile ambacho anachokifanya huyu. Wewe unatoka zako huko unajiona tu unapita majani, unapita sokoni, unapita chochoroni huko, unakiuka mawe, vigae, sijui miiba, ama unapita juu ambao za malaika. Kwa sababu nini? Unaifuatia ilmu, na ilmu kitu kitukufu. Malaika wanatandaza mbawa zao, hakuna jambo jingine. Ilikuja habari kama malaika watandaza hivi. Fahamu ilmu ina sharafu kubwa.
Haya, wa innal alima, na hakika mwanachuoni, fayastaghfiru la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, walikuwa mbinguni wote na ardhini wote wanamtakia istighfari yeye huyu mtu alim, hata alhitan, mpaka wale samaki wale, hata alhitan fil mai, katika maji. Wa fadla alalimi, na utukufu wa ule mtu mwanachuoni, ala alabidi, kwa mtu mwenye kufanya ibada tu, ka fadli alqamari ala sairi kawakibi, kama fadhila za mwezi katika baki ya zile nyota nyingine. Mwezi una mwangaza mkubwa kuliko nyota zote. Wa innal ulamaa, na hakika wanazuoni, warathatul anbiya, hawa ni warithi wa mitume, watakiwa waheshimiwe bwana. Wa innal anbiya, na hakika manabii, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawajarithisha dinari wala dirham, inama, hakika si lingine, warathul ilma, manabii wamerithisha ilmu. Faman akhadhahu, aliyechukua ilmu ambayo itakuwa asili yake imetoka kwa mitume, si ndio? Alayhi salatu wasalam, akhadha bihadhin wafirin, amechukua fungu kubwa jingi. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi kapokea Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi rahimahumullah. Hadithi ya Abu Darda, sahaba mtukufu radhiallahu anhu, qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yaqul, alikuwa anasema, man salaka tariqan yabtaghi bihi, mwenye kupita njia anataka katika njia hiyo, wa fi riwayati yatlubu fihi, anataka ilman, ilmu ay shar'iyan, ilmu ya sheria, au alati, au ala zake, walau wasila, japo kwamba ni wasila ipelekea kule, kama takadama, sahala Allah, japo ala zile unatoka kutafuta ilmu ya nahwu, ilmu ya usul, mustalah alhadith, zote za sheria, fahamu ala hizi, balagha, sarf, nahwu, zote. Sahala Allahu lahu tarika ila janna, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahala, atamfanyia wepesi njia kuelekea peponi. Wadhalika, na hilo, al-amalu salih, kufanya amali njema, litusiluhu, ili zimfikishe, biha, kwenye pepo, kwa amali kama hizo, ila janna, kumpeleka peponi. Wa minha, na katika hizo, an yusahila alayhi ma yazdadu bihi ilmuhu, umfanyie wepesi kile ambacho itazidi ilmu yake, au ma yazdadu bihi ilmuhu, itazidisha ilmu yake, liannahu min jumlati al-asbab al-musilati ila janna, zenye kumpeleka peponi, bal ila a'laha, bali kwenda juu kwenye daraja za juu peponi. Litawaqufi sihhati al-amali wa qabuliha alayhi. Wa inal malaikata, na hakika malaika, yahtamilu an yurada bi malaikatu rahma, malaika rehma, wa nahwihi, na mfano wao, min as-sa'ina fi masalihi bani adam, na wale wenye kwenda kutengeneza mambo ya bani Adam. Yahtamilu an yurada al-kull, malaika wote. Hadha ansab, na hii ndio imenasibika mno, bilmaana almajazi alati, wal awwal ansabu bilmaana alhaqiqi. La tadau ajnihataha, malaika wanaweka mbawa zao hakikatan, sio labda hakika sa wanatandika mbawa zao, lakini sio tuwaone. Fahamu, wanapita juu mbawa ndio kutafuta elimu. Hakikatan, wa in lam nushahiduhu lilqaida, japo kwamba hatuoni sisi. Kufipi lilqaida, kwa sababu ya qaida, anna kulla ma warada wa amkana hamluhu ala dhahiri, au hamluhu ala dhahiri, hamluhu ala dhahiri, hamlu alayhi ma lam yasrifu anhu sarif au hamalahu, kila lile ambalo lilokuja likamkinika kuchukuliwa kwake katika dhahiri, basi huchukuliwa pia, huchukuliwa jambo hilo, ma muda ambao lam yasrifu anhu sarifu, halijaja jambo jingine limepondoa kusema haiwezekani bwana, kama mtandiko ambao hii imekuja kama ni majazi itakuwa hivi, maadamu alikuja lenye kupinga hili kugeuza maana, basi ina maana hakikatan malaika wanatandika mbawa, mwenye kutafuta elimu anapita juu ya mbawa za malaika. Kwa sababu ya nini? Taadhima lahu, muadhimisha mtu anatafuta jambo kubwa tukufu, na kwamba atakuja kujua, atamjua Mungu wake, atakuja kunufaisha watu. Malaika anamtandikia mbawa zake, mbawa zao. Tupo.
Kwa hivyo wanasema wahinaidhi, wakati huo fahiya takufu ajnihata, wanazuia zile mbawa zao anitairani, na kuruka, wanatulia tu hivi kimya. Wengine hawaendagi angani huko, wengine huruka juu, alafu komputa katulia juu sehemu moja hivi, kama mtu hajishughulisha kutazama ndege katulia hivi, mbawa zake pale zinacheza, katulia tu hivi. So sema vipi, mbona katulia, afanya kitu gani kimefanya tulizane hivi? Aya ziko wazi, Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau tayra fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Hawaangalii ndege wako juu yao, ndege wako juu yao hawaangalii. Safati wa yakbidna, wanakunjua mbawa zao, wa yakbidna, wanazikunja. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna aliwazuia asianguke wale ndege isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Arrahman, jina limekuja la ile la rehma tena kuliko rahim. Arrahman, ana yeye ndo kazuia asianguke. Sasa wao utakuta tena tia mbombo zake, anakwenda mabavu hivi, mara anakwenda hivi, anatishia kama kuja kumbio, mara kageuza akaweza juu mbio. Njiwa ndo mpango wake huo. Na hivi videge vidogo vidogo hivi, nasikia tu prr prr, ukaona kwenda kama na spinningi miguuni, titi anadunda dunda. Yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa malaika zinatulia mbawa zao, ni mambo na mbawa hawezi kuruka, basi unazuia mbawa zao zisiruke ili kumweka ujamaa apite juu ya mbawa zao. Wala sisi hatuyaoni mambo hayo, lakini ni yapo. Watanzilu lisamai ilmi, na pia na wao wanashuka malaika, kwa sababu pia nao kwa ajili ya kuisikiliza ile ilmu. Idh huwa ashrafu dhikri, kwa sababu ilmu ni dhikri iliyokuwa tukufu. Ilmu ni dhikri iliyokuwa tukufu. Waqila huwa majaz, imma an tawadhu, majazi maana malaika kama wananyenyekea. Nadhiru wakhfadh janahaka, kama mfano wakhfidh janahaka, inamisha mbawa zako. Ana mbawa mtu wanapoambiwa mwanadamu afanye unyenyekevu wazee wake, na mbawa, lakini maki kuwa mnyonge, kuwa mpole mpole kwa wazee wako wawili. Au anil maunati, au msaada, malaika wanawasaidia wale mwenye kutafuta elimu. Wa taisiri sa'i fi talabi, kumfanyia jamaa ule isiwe tabu kwenda kutafuta elimu, wanamfanyia pesa, wanamfanyia kila sababu. Yeye anajiona kwamba ndio hodari wake, ni kumbe malaika wanamtilia nguvu. Li talib ilmi, kwa elimu kutafuta elimu. Ridhan ay mafulu mustafa lishurut, ay li ajli, kwa ajili ya kuridhia, bima yasnau, kile anachokifanya, min hiyazati wiratha al-udhma, kutokana na kule kupata urathi ule mkubwa mkubwa unatoka kwa mtume, elimu inatoka kwa mtume sallam. Wasuluki sunani al-asma, napita katika njia ambazo zilizokuwa tukufu. Wa innal alima, na hakika mwanachuoni, la yastaghfiru lahu man fi samawati, wanamtakia istighfari yeye, wanamtakia msamaha waliokuwa mbinguni, wa man fil ardhi, na waliokuwa ardhini, hata alhitanu fi mai, mpaka samaki waliokuwa majini. Anasema na ikiwa amekusudia hitani alhayawani albahari, samaki wa hayawani hawa, hitani hawa wa hayawani wa baharini hawa, fa huwa aktharu min albari, baharini kuna samaki, kuna viumbe wengi kuliko nchi kavu. Fahamu eh? Kwa sababu hii bahari kubwa kwa nchi kavu mara 2.5. Bahari kubwa kuliko hii nchi kavu mara 2.5 katika jiografia hii ya tunasoma kwenye madrasa hii. Skuli sijui inasemaje. Haya, lima jaa anna awalim albarri 400 alam, wa awalim albahri 600 alam. Nasikia mambo hayo. Baharini nchi kavu kuna viumbe kama 400 tu, sampuli zile viumbe 400, ndani ya maji 600. Tayib, kuna mambo mengi tena na sherehe, kuna mambo mengi, fadhila za elimu. Elimu ina fadhila kubwa.
Na wakati unatuacha. Haya, tumalize tu hadithi. Wa fadli alalim, na utukufu na ubora wa mwanachuoni, ala alabidi, kwa mtu mwenye kufanya ibada tu, kafadhli alqamari fi ala sairi alkawakibi, kafadhli alqamari ala sairi alkawakibi, kama fadhila na ubora wa mwezi kwa juu ya nyota nyingine zote, siku mwezi umetoka kamili yule albadr. Wa innal ulamaa, na hakika wanazuoni, warathatul anbiyai, ndio warithi wa mitume. Naam, warithi wa mitume ilman wa amalan wa kamalan wa takmilan. Wanazuoni warithi wa mitume, wamerithi mitume ilmu, amali, wanafanya kazi ilmu zao kama mitume, sio wana elimu tu mitume, wanafanya amali, mfahamu, wa kamalan, ukamilifu, wa takmilan, ukamilisha. Wala yatibu dhalika, haitimii mwanachuoni akapata sifa hizi, illa liman safat masadiru ilmihi, ile ambaye imesafika yale machimbuko yale asili ya elimu yake vipi alivyoipata, wa amali, na amali yake, wa mawaridihima, na mapito yake, mambo mawili yametoka mawaridihima anil hawa wal hudud, imepukana na hawa na hadhi za kidunia. Hatta amadatuhu kalimatullah allati la tafna ila ansara min arrasikhin, ambaye hatuweki mpaka na kwa yeye katika watu rasikhin waliozama fil ilmi, katika ilmu, alqaimina, wenye kusimama, bisuwari al-amali, kwa sura za amali, ala ma yambaghi, kwa yale ambayo yanatakikana. Fasalima min al-ikhladi ila ardhi shahawati, akasalimika na kukaa milele katika ardhi ya matamanio, alkhafidh, yenye matamanio kumpeleka mtu chini, ila ardhali darakati, kwenye daraja za chini za upotofu huko za ndani ya moto, kwa sababu ya kapata elimu alafu kawacha kuifanyia kazi, bali kaitumia kama inavyotakikana. Na watu watasoma, watapata elimu alafu zitawapeleka chini, kwa sababu elimu zao zimewapeleka sivyo. Yote nini? Nia zao na malengo yao na makusudio yao. Naudhu billahi min dhalik. Inma warathu ilma, hawa wanazuoni hawa mitume hawa, inma hakika si nyingine, warathu ilma, wamerithisha elimu. Faman akhadhahu, yule aliyechukua ndio innal anbiya, hakika manabii, lam yuwarithu dinara wala dirham, hajarithisha kuwarithisha watu dinari wala dirham, ai malan, kuwarithisha mali. Hivi zimetajwa, zimehusishwa tu, sio kwamba lazima ati yule mtume alikuwa na dirham na au dinari. Hawajarithisha watu wao mali. Wale ahlubeti Rasulullah sallam hawajarithi chochote kwa mtume sana. Kisha kuuliza Bibi Fatma, urithi wangu uko wapi? Hakuna kitu shekhe. Ameambiwa Sayyidina Bakar, katoa hadithi Sayyidina Bakar. Sema mtume sana akasema wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu ilma. Maneno makusha hapo. Sayyidina Bakar alikuwa na elimu bwana, mpaka atakayekuwa ndo khalifa bwana. Sio labda imepita kura, imepita mizengwe, kama tunapofanyana sisi mizengwe duniani kwa kura. Una mzengwe. Alikuwa anastahiki kuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa hadithi hiyo, akawatuliza Ahlul Bait, wakatulia. Sema hey wallah bwana. Hala akasema hivyo bwana mkubwa, yeye akasema hivyo. Basi maneno magusha. Faman inma warathu ilma, hakika si nyingine mitume wamerithisha elimu biahwali dhahiri wal batin ala tabayuni ajnasi wa ikhtilafi anwa'i bi ta'limihim li ummamihim, wafundisha umma zao. Faman akhadhahu, aliyechukua elimu, akhadha bihadhin wafiri, amechukua fungu min alkamali, ukamilifu wafiri, la nihayata la, alina mkomo, fungu kubwa maadamu amechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Al-Hasan, Al-Hasan amesema man talaba al-ilma yuridu ma inda Allahi kana khairan lahu mimma talat alayhi shams, aliyetaka elimu kwa ajili ya kwa Mwenyezi Mungu, anataraji apate khairi kwa Mwenyezi Mungu, basi huyo amekuwa ni mbora kuliko kile ambacho kimechomozewa na jua. Waqala Malik, Imam Malik asema rahimahullah, wote hao Mwenyezi Mungu awarhamu, liman arada almubadarati ila salati, yule ambaye anataka kukimbilia kwenda kuswali, wataraka ma huwa fihi min alilmi, akawacha aliyokuwa ndani yake mna elimu. Imam Malik anasema hivyo, laysa ma tadhhabu ilayhi fawqa ma anta fihi idha sahhat an-niyya. Laysa ma tadhhabu ilayhi, haikuwa kile ambacho unaendea fawqa ma anta fihi, Kiko juu kuliko wewe ambacho umo ndani yake. Idha sahhat nia, kisio nia. Maana yake nini? Mkiona kimbilia kwenye swala alafu na hapa kwenye ilmu, ikiwa nia yako imetengea katika ilmu, basi hili ni bora kuliko kukimbilia kwenda kwenye swali. Hii ilmu yako ikiwa nia imetengea. Haya maneno ya Imam Malik haya. Sio kwamba ndio awache swala, haya inategemea hii kakusudia kama swala za sunna tu. Fahamu? Swala fardhi itakuwa juu yake. Swala fardhi unaweza kuichukulia wakati haujaitoa nje wakati, lakini ukawa unaelimisha watu. Sasa mijitu ilikuwa haikusoma, mfika wakati bwana tuswali bwana. Ufahamu eh? Atakuletea tabu. Maadamu kuna Mtume sallam kawacha swala za sunna kwa kuelimisha watu. Kisha kaja kaswali katika wakati ambao yeye akasema watu wasiswali, akamwambia mbona swali wakati huu? Sema kuna sunna nimewacha. Wakati huu sunna ile kwamba mtu anaweza kuileta, sio sunna ambayo haina sababu yote tu. Fahamu? Haya, hizo faida tumetaja ndani humo. Wakala Shafi'i, Imam Shafi'i anasema nini? Talibul ilmi afdal min salati nafila. Talibu ilmu ni bora kutafuta elimu kuliko sala za sunna. Abu Huraira na Abi Dharr radhiallahu anhuma wanasema nini? Babu min alilmi nataallamuhu ahabbu ilaina min alfi rakatin tatawwan. Mlango mmoja ilmu utafundisha kuhusu labda kutoadha, au mlango wa adhan, au mlango wa kupangusa hofu, au mlango mingine katika milango ya fiqh. Ni bora wenye kupendeza mno kwetu sisi kuliko rakaa 1000 ukawa unaswali wewe. Anasema mtu jahili akiingia hapa akiona watu wanaswali, anaweza watu wanasoma na pengine maudhui muhimu anayehitaji yeye, taingia swali rakaa taratibu, mwenye swali ana swali sunna. Mtu mwenye akili afanye. Shaambiwa kikuta kwamba kuna ilmu, kaa kitako soma tu zile tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mara 4 au mara 3, kisha ndio ukae kitako. Fadhila zake kama swali tahiyatul masjid ushapata faida, kama bado tu unataka kusali rak'a. Pengine umetoja maudhui muhimu wewe alikuwa wewe yajua yale ulikuwa unahangaika nayo pengine, au ulikuwa oh, leo nimesikia kitu kuna janacho sijafikiria kama nitakipata hapa, nimesikia mtu fulani akisomesha. Ndio faida ya elimu. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Rawahu Abu Daud wa Ibn Imam Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. Haya, faida hadithi hii huku tumalize, ingawa ndio tushachupa kwenye nini. Anasema faida yake hii hadithi, anasema faida yake fupi. Anasema fi fadlul ilmi wal hathi ala talabihi, fadhila za ilmu na kuhimiza kutafuta ilmu. Wa anna ulamaa hum warathatul anbiya, na kwamba wanazuoni ndio warithi wa mitume. Faman akhadha bihi kad hasala khairai dunya wal akhirah, wallahu ta'ala alam. Yule anayechukua hii ilmu basi kapata khairi mbili ya dunia na akhira. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wallah.